Abu Munira Production ikikuleteeni mawaidha mbalimbali na khutba za Ijumaa kupitia sauti na clip video, vikiletwa kwenu na kijana wenu katika Uislamu Qudra Abdul Abu Munira.
أعوذ بالله، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الحمد لله الذي شرع لنا من الدين ما فيه سعادتنا وما فيه خيرنا وصلاحنا، وجعله دينا شاملا كاملا صالحا لكل زمان ومكان، لا مشقة فيه ولا عسرا ولا أسرا ولا أغلال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين والنشور، وبعد. Ndugu wa Kiislamu, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe, Mwenyezi Mungu aliyejalia katika dini hii ya Uislamu kupatikana saada au utulivu, akajalia katika dini hii ya Uislamu mafanikio ndani yake kwa kila mja wa Kiislamu atakayefuata mila na desturi ambazo dini hii ya Uislamu inatutaka sisi kwenda pamoja nayo. Uislamu ndiyo dini ambayo imekusanya mfumo wa maisha ya mwanadamu katika kila nafasi na katika kila wakati. Uislamu umezunguruka maisha ya mwanadamu. Katika Uislamu kamwe hakuna uzito, katika Uislamu kamwe hakuna matatizo, katika Uislamu hakuna kung'ang'anizana, bali kila mtu anaifuata sheria ya Allah sawa na vile Allah alivyoiamrisha. Nashahidia kwa haki kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na rahma na amani zimwendee wa mwisho wa mitume, Mtume.
Wake ambao ni mitume aliyowateua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuzungumzie haya? Tunataka kuzungumzia matokeo mbalimbali ambayo ni mambo ambayo ni ya ghaib aliyobashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Allah tuelezeni yeye mwenye nguvu na shani na anafahamu yaliyokuwa ya ghaib. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kutueleza yaliyokuwa nyuma ya pazia, ila aliyemtaka Allah na kumfungulia ambao ni katika mitume wake. Ama wa ikhbaru Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bighaibi alamati as-saa allati lam tadhhar amaratuha illa fi zamanina. Ama kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyafahamu mambo ambayo ni ya ghaib, ambayo ni katika matokeo ya alama za Kiyama, hilo jambo kwa mtume kwetu sisi ni nini? Ni kitendo cha kuaminisha ukweli wa mtume na kuikubali dawa ya mtume na ujio wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama khutbatina al-yawm, ama khutba yangu ya leo, na kuombeni Waislamu muniache nitambaye wapi? Nitambaye katika alama za Kiyama. Anasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam anaubashiria umma katika mengi yatakayotokea. Masahaba wanakaa wanamsikiliza Mtume, ni yapi yatakayotokea Mtume katika alama za Kiyama ya Rasulullah? Mtume anawaeleza mambo mengi, nayo sisi tutakayotembelea yatakayohusikana na matokeo yanayotokea katika miji ya Waislamu katika muda wetu huyu na katika nyakati zetu hizi. Asimama Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, umurun adhimatun lam tadhharu ala bali ahadin min qabli, yatatokea mambo makubwa katika alama za Kiyama ambayo haya mambo yatakayojiri katika umma yalikuwa mambo hayakupatikana katika nyumati zilizotangulia, yatakuwa mambo ambayo yaliyopatikana katika zama hayakupatikana katika zama ambazo zilizotangulia. Wanamuuliza, ya Rasulullah, yapi hayo? Anawaambia Mtume, imekaribia zama za mataifa kukukusanyikiani kukupigani nyinyi Waislamu. Masahaba wanasema, ya Rasulullah, ya Rasulullah, zama hizo mpaka mataifa kutukusanyikia kutupiga Waislamu, tutakuwa tuko wadogo ya Rasulullah? Mtume anawaambia hapana, hapana, mtakuwa wengi kama tu takataka za msingi, kama tu pofu la bahari. Hicho kitendo Mtume anasema Waislamu watakuwa wengi sana, lakini manyanyaso watayapata, madhila watayapata zama hizo za Kiyama. Mtume anasema kwamba mkiona hayo basi mfahamu ya kwamba kiyama hicho tayari kimekwisha kuangukieni. Ya Rasulullah, tufanye nini ya Rasulullah? Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakayoyaona hayo yanaendelea kujichomokeza, basi fahamuni kwamba kiyama hicho kinatokea. Wafanyakazi wenu mliowatumishi, wafanyakazi wenu mliowatumikisha, wale tulikuwa tunasema warengerenge, watoka huko milimani, wa makucha, wajude, hao mtakapowaona wale waliokuwa wanatembea miguu chini, tayari Mungu ameweza kuwainua wao, ndio wanaanza kuwa na mapato makubwa, manyumba ya etaje wanainua. Jamani, huyu si yule alikuwa anatumika kwa muda fulani? Naam, ni yeye huyu. Tulikuwa tukimtukana tunasema ni mkosha vyombo, tulikuwa tunamtukana huyu tunasema ni Mrundi kutoka milimani huko. Naam, tayari kisha inuka na leo kisha anza kuinua mahitaji. Na hii ni sura ambayo kila Muislamu akiipiga mwenyewe atayaona ni yapi yanayotendeka katika miji yetu. Mtume anasema ukiyaona hayo basi subiri kiyama. Aendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhuhuru lkasiyati lariyati mailati mumilati, yatakapokithiri mambo haya kwa watoto wa Kiislamu, kwa wanawake kutembea uchi hali ya kuwa wamevaa. Hayo Mtume anasema kwamba mkiyaona hayo, wao wanaona kwamba wamevaa, lakini wako uchi wanatembea mabarabarani. Na hii Yake Allah subhanahu wa ta'ala mnayoyafanya kwa kuwaacha watoto zenu, kwa kuwaacha wake zenu wanatembea uchi kwa kuufisadi ulimwengu. Hii ni katika moja mwa alama za Kiyama. Na kuna leo jambo ambalo limedhihirika sana katika miji yetu, wanawake wengi wamekuwa njungu, wanawake wengi wamekuwa wazungu, wanawake wengi leo wamekuwa ni wekunda. Aslani yao Allah alivyoumba, wengi wamebadili rangi zao. Na katika jambo linakera, mafuta wanayotumia wengi inafikia mpaka wanazitoa harufu za kukera. Subhanallah. Mtume anasema nyinyi wanaume ndio ambao mmepewa nafasi ya kutetea umma, nafasi ya kutetea umma, mkaziacha sheria alizokupeni Allah, basi subirini kiyama hicho kinakuja. Akasema Mtume, yatakapokithiri mashinyo kwa watoto wanawake, utasema kwamba ni kile kinundu cha ngamia. Hayo mkiyaona, basi subirini kiyama. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama nyingine, qabdul ilm, kupotea kwa elimu, kuondolewa kwa elimu. Ni elimu itaondolewa katika vichwa vya watu? La, wanazuoni kufa, huku ndio kuondolewa kwa elimu. Watakuja watu watajigamba, sisi tumesoma, lakini ukijadiliana naye elimu aliyosoma hana uwezo wa kuidifaa. Wasomi watakuwa wengi, lakini elimu hazina manufaa. Alama ya Kiyama, kila mtu leo anataka aende Saudia, aende Masri, aende Uturuki, aende wapi nini, nataka kwenda kusoma. Wasomi kuwa wengi, lakini elimu hazina manufaa, na wana wazuoni waliokuwa na nguvu leo watatoweka. Watu watachukua majuhali, watu wajinga ndio wafutie mambo yao, watawapoteza na wao watapotea. Wasomi wa dini katika mji wetu ni wengi, lakini ujinga bado haujaisha mpaka sasa. Mtume anasema ukiona hayo basi subiri kiyama. Kathratu zalzala, kukithiri kwa mazilzala, kukithiri kwa mafuriko mbalimbali, kukithiri kwa vimbunga. Mtume asema kwamba hayo yakizidisha, hayo yakizidi katika umma huyu, basi mwana msihangaiki, fahamuni kwamba huyo ni wakati wa mwisho na kiyama hicho kitakuja. Na nyakati kukurubiana, nyakati kukurubiana. Leo mtu umeamka asubuhi, muda mchache tu tayari adhuhuri imeingia, muda mchache magharibi imeingia, na siku kukatika. Haya ni mambo ambayo yanadhihirika katika nyakati zetu hizi, na kukithiri kwa fitna, watu kufitiniana kunako makazi, kunako mambo tofauti, watu wanakithirisha kufitiniana mambo yao, Waislamu kwa Waislamu. Ama Mtume anaendelea kusema watu kusalimiana kwa salamu za hasa, kuona watu wamekaa wengi, kisha wao wakabagua na kumuita jina mmoja kwa kumtolea salamu. Hii ni katika moja mwa alama za Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ufisadi kwa wafanyabiashara, uongo kwa wafanyabiashara kuzidi. Haya mambo Mtume anasema mkiyaona msiendi mbali, fikirieni kwamba tu tayari kiyama kimekurubia. Na kukata undugu, mambo ambayo yamekithiri leo, watu kukata undugu ni jambo la kawaida kwa mirathi, kwa mambo ambayo ni ya dunia ambayo aliyoyaacha kenda, leo anaulizwa yake mbele ya Allah. Leo watu mnagombana katika yale ambayo aliyaacha mlinayo na kukatiana undugu, kila mtu anapita, kila mtu anakata zake. Haya mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba mtakapozidi kuyaona basi fahamuni kwamba hicho ni kiyama kimefanya nini, kimekurubia. Anaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema intisharu taamuli birriba, watu kuzidi kutumia mali ya riba, watu kuzidi kuchukua mikopo ya association fulani, kisha katika hiyo wanaamrishwa kwamba ndani ya mkopo huyo watarejesha ndani yake riba. Haya ni mambo ambayo sisi tunazungumzia, yako wazi katika miji yetu, yako wazi katika nafasi zetu tunazoishi. Mtume anasema mtakapoyaona hayo basi subirieni kiyama. Ama hapa ndipo ambapo tunataka kugusa sana sana katika hii alama ambayo Mtume sallallahu Duniani mpaka akhera, ikiwa watu waacha na kutubu. Allah mpe umaskini na umdhalilishe kuanzia hapa duniani mpaka akhera, ikiwa kwamba hatotubu. Semeni amin Waislamu. Hili jambo kama hauna huzuni na umma, labda utaliona la kawaida. Leo tizama vijana wa Kiislamu wanapokea wanahangaika mijini kwa uharibifu wa akili. Nani huyo? Ni hao wanaochuuza madawa ya kulevya, ni hao wanaochuuza madawa ya kulevya ndio wanatuharibia umma wa Kiislamu. Kijana alikuwa ni wa kutegemewa, lakini leo anakwenda anaomba barabarani. Ukimuona maskini machozi yatakutoka. Vijana wanalala kwenye maua baada ya kuzipiga serenge, baada ya kutumia drugs, wallahi utasema ni maiti. Haya mambo yanasikitisha umma wa Kiislamu. Kama wewe huna huzuni ya vijana wa Kiislamu, kama wewe huna huzuni ya umma wa Kiislamu, labda hayo hayatokugusa, lakini kama unajua kwamba umma wa Kiislamu uko juu letu, Allah atatuuliza sisi viongozi, kwa nini tuliutumikia Uislamu? Kwa kipi tulitumikia Uislamu? Atatuuliza Allah dhidi ya umma wa Kiislamu. Masala ya pombe, Waislamu wengi hapa tunazipiga kabare vita, lakini tumesahau kwamba kabare tumezikaribisha manyumbani. Muislamu anampangisha kafiri duka yake barabarani. Kachunguzeni katika maduka mengi Buyenzi wanauza pombe. Kachunguzeni katika maduka mengi Buyenzi wanauza pombe ambazo ni pombe ndogo ndogo. Wanasema kwamba unapiga vita kabare, lakini kabare mwenyewe umempangisha kafiri, anachuza pombe kwenye duka lake. Tunadai Waislamu hawalipi pesa ya nyumba, tunawaweka makafiri kwenye nyumba zetu, wanaingiza vitashe vya pombe. Unaridhika Muislamu kuingia chooni alfajiri, unakanyaga mikojo ya mlevi wa kikafiri, unakanyaga matapishi ya mlevi wa kikafiri, unaridhika hayo? Eti Waislamu hawalipaki, ndio maana tunaamua kuwapangisha makafiri. Allah atazidi kuwadidimiza, Allah atazidi kuwaangamiza, mtakufa maskini. Kwa kuwa nini? Sheria za dini ya Uislamu mmeziweka nyuma ya migongo yenu. Hivyo ndivyo alikuwa Mtume, hakumchelea yoyote katika haki. Hivyo ndivyo alikuwa Mtume alivyoifikisha haki kwa watu, kwa wanadamu. Ndugu wa Kiislamu, haya ni mambo yamekithiri katika mijini kwetu. Haya ni mambo ambayo yamekithiri katika mji wetu. Mambo hayo Waislamu, Mtume anasema mkiona hayo yamezidi, basi kisubirini kiyama, hicho kiko njiani. Kisubirini kiyama kiko njiani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe. Rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye anasema sallallahu alayhi wasallam, inna min ashrati saati, hakika katika alama za kiyama, an turfa'u al-ilm, elimu itaondolewa, elimu itaondoka, watuksiru aljahl, pamoja na ujinga utazidi, watuksiru zina, kadhalika na zina itazidi, kadhalika na mambo ya kilevi yatakuwa mengi. Ama jambo la kwanza tumezungumzia katika masala ya vilevi ambayo yanayoharibu umma wa Kiislamu. Na jambo la pili, napenda niendelee na kumalizia hutuba yangu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la zina limekithiri katika miji yetu. Jambo la zina limekithiri katika umma. Jambo la zina ambalo leo haya mambo mawili yamekuwa ni kama uvumi ambao ni uvumi mbaya. Jambo hili la vilevi pamoja na jambo hili la zina. Hebu unafahamu alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya zina, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusikana na mambo ya zina, asema ameiweka ahadi kubwa kwa watu gani? Kwa watu ambao watakaojifungulia milango ya kuzini mpaka pale watakapokufa. Allah ameitayarisha ahadi yao kuishi ndani ya moto milele, ila pale ambapo watakapotubu na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala sa'altu Rasulullah sallallahu Mtoto umezini kisha ukatoa mimba ukaua. Umembebesha mwanamke mimba ukamwambia kwamba itakuwa ni aibu mjini, ni bora kuitoa mimba hiyo. Hiyo ni dhambi kubwa ambayo utasimama nayo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha Mtume akaendelea kusema baada ya kuulizwa na sahaba wake, kisha gani dhambi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, thumma an tuznia halilata jarika. Na hii ni dhambi ambayo imekithiri katika mji. Mtume anamwambia sahaba wake, dhambi nyingine kubwa ni kumzini mtoto wa jirani yako, ni kumzini mke wa jirani yako. Na haya ni mambo ambayo yamekithiri katika miji yetu, watu kugongeana. Wangapi tunawafahamu vijana wa Kiislamu mfano wangu na wewe, wanawagonga watoto wa jirani zao uongoja. Wazee wazima, baba ana mtoto mfano wa binti huyo, mtoto wa jirani yake anamgonga. Ikhwatul aizza, ndugu wa Kiislamu, haya mambo yamekuwa ni mengi katika miji yetu, haya mambo yamekithiri katika miji yetu. Moja miongoni mwa masiku ni kuonyesheni nyinyi vijana wa Kiislamu, kama hamkutaka kukosolewa na aya za Qur'ani, basi Allah atawakosoa kwa maradhi ambayo tutakayotambazia na sisi kwa sisi. Leo magonjwa yamekuwa mengi katika miji yetu. Kwa nini? Tunagongeana sana. Mimi namchukua mtoto wa fulani, huyu huyu baba fulani anamgongea mtoto wa fulani, huyu wewe unarejea kwa mke wako. Maradhi yanakuwa ni yenye kuzungukiana baina yetu. Moja miongoni mwa masiku, kijana wa Kiislamu katoka zake huko Maarabuni, tumepita kama miaka 4 ya nyuma, nimemuona msikitini, nazipata habari zake ya kwamba anafuatana na mwanamke tunayemjua, tunayemfahamu kwamba anaumwa ukimwi ambao aslan abadan anywa dawa. Kijana wa Kiislamu nikazipata habari kwamba anafuatana na yule binti, nikasema sintomwacha huyu kijana, lazima nimfuate kwenda kumnasihi. Nikamwona msikitini barabara 13, nikamfuata kama ndugu yangu, nataka kumnasihi, namwambia samahani, ninataka kuzungumza na wewe, nimekwenda sehemu za kutawazia kuchukua viatu. Wallahi narudi na mkutana hayupo, roho inaniuma, nasema huyu kijana nilishawahi kumuona anatembea na mabinti wengine wa Kiislamu. Nikasema hapana. Siku moja niko kusoma, nikampitia nyumbani kwao, nikamwambia samahani, nataka kuzungumza na wewe. Namwambia kijana kwa kumdanganya ili asijue habari nilipozitoa, namwambia hivi, unamjua binti fulani? Akasema ndio. Yule binti nilikuwa kwenye basi nikasikia wanakuzungumzia kwamba wewe ndio unafuatana naye, unamjua kiuhakika binti yule? Akasema hapana. Nikamwambia tunavyomfahamu binti yule na kumjua yule mama ana ukimwi tena ambao hatumiaji dawa miaka nenda rudi. Subhanallah, subhanallah. Kijana muda huyo huyo alibadilika na kuipiga sauti, ya Allah, subhanallah, nilikuwa nikimwambia yule dada tufanye na kondom, lakini ananikatalia mimi. Hakukanyika na aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wala takrabu zina, lakini Allah anataka amkanye kwa yale ambayo leo akiyaona na akiyahisi itakuwa ni uchungu katika maisha yake. Hatutaki kukanyika na aya za Mwenyezi Mungu, basi Allah atatukanya katika aina moja au nyingine, na hasa katika maradhi ambayo yatakayotupokonya siha zetu na afya zetu mpaka tutakufa tunahangaika. Wamama wa Kiislamu wengi, wamama wengi wanagongesha nje, na haya fanyeni utafiti. Kumepita kama miezi 4, ninaifuata information katika nchi, sihitaji ni nchi gani. Wallahi billahi, takwimu ya ADN Tu hapa, bali ni mambo yamekithiri katika ulimwengu mzima. Moja miongoni mwa masiku, katika kumalizia hotuba yangu, anapigiwa simu Sheikh Khalid Rashid na mama katika nchi za Kiarabu. Anamwambia Shekhe, samahani, mimi nilikuwa nataka nasaha kwako. Shekhe anamwambia, nasaha gani ambayo unaitaka kwangu? Nikuonyesheni kwamba wamama wengi wanagongesha nje na wanaingiza watoto wa nje ya ndoa katika ndoa zao, na leo baba tunazidi kujua kwamba ni watoto wetu. Khalid Rashid, mwanadada yule anamwambia kwamba naomba nasaha shekhe, mimi nimeyafanya madhambi muda mrefu, lakini Allah amenichagua katika mwaka huyu, nimekwenda hija, nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninahitaji ukweli wa kutubia toba yangu kwa Mwenyezi Mungu, nataka nisahihishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Khalid Rashid akamwambia kwamba na kunasihi kuweza kuachana na maasi na kushikamana na mambo ya kheri, lakini yule dada akamwambia kwamba shekhe, mimi kuna tatizo moja ambalo ninalo. Tatizo gani? Akamwambia ya kwamba tatizo ambalo ninalo mimi, kuna kijana ambaye tunapendana naye, huyu ndiye ambaye hajanitoka nyuma, nina hamu ya kurejea kwa Allah, lakini huyu ananisumbua usiku na mchana kwa meseji za mapenzi, kwa simu hapa na hapa. Shekhe akamwambia nipe namba yake ya simu. Akachukua namba ya simu na kumringishia kijana yule. Alipopokea kijana yule simu, akamwambia nimepata mashtaka kutoka kwa binti fulani, anasema kadha wa kadha wa kadha. Akamwambia ndiyo, hayo unajua? Akasema ndiyo, ninayajua. Akamwambia kwa nini kama unampenda usiende nyumbani kwao ukaweza kumuoa? Kijana yule akacheka akasema, shekhe, niombee kheri na nitaacha hayo. Alhamdulillah, kijana akayaacha kuweza kumsumbua yule mama au yule dada. Huku siku zinakwenda, dada yule akampigia shekhe kwa mara nyingine simu na kumweleza shekhe, alhamdulillah, mimi hizi siku nimekaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe akamuuliza, kwani yule kijana bado angali anakupigia simu? Akasema kwa muda mrefu amekushaacha simu kunipigia, tayari na message zake zimekatika, hanipigii. Lakini mama yule akasema, nina jambo ambalo nilikuwa nataka kukueleza Sheikh Ali, lakini akaishia lakini. Sheikh akamwambia, mbona unakaa kimya muda mrefu, unanichelea, unaniogopa? Akamwambia yule mama, kwa nini nikuogope wewe Sheikh Khalid, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu sikumuogopa katika yale ambayo ninayofanya? Akamwambia, nilipokueleza mwanzo Sheikh Khalid, kuna kitu ambacho nilikuficha. Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mke wa mtu, na katika hayo kuwako mke wa mtu, nina watoto ambao ni watoto hawa watatu. Hawa watoto wote watatu, Sheikh Khalid, nakueleza wote hawa sio wa yule baba ambaye ndiye mume wangu ninaishi naye. Mama machozi yanamtoka, nifanye nini mimi kwa kitendo kama vile hiki? Nimemkosea Mwenyezi Mungu, nimetoka nje ya ndoa yangu, nimeleta watoto watatu katika ndoa yangu. Kila akimuona mume wake machozi yanamtoka, kila akimuona mume wake anamfuata, anamwambia mume wake, samahani, nisamehe. Lakini mume wake afahamu ni yapi ambayo mke anayomwombea msamaha. Ndugu wa Kiislamu, haya mambo yamekithiri katika miji yetu, watu kugongeana, watu zina imezidi katika miji yetu. Anaulizwa Imamu al-Ghazali katika kauli yangu ya kufungia khutba yangu, anaulizwa Imamu al-Ghazali rahimahullah, ewe Imamu, mbona imani za watu hazipandi? Mbona mawaidha yanatoka usiku na mchana, khutba mimbarini zinatoka, mashehe wanazungumza kila siku? Imamu al-Ghazali, yapi matatizo yanapelekea imani zetu zisipandi? Maneno haya yako katika kitabu chake Akhlaqul Muslimun, tabia za Kiislamu. Imamu al-Ghazali anajibu sentensi ndogo tu, anasema kwamba mkiziona tabia za watu, mkiyaona mazingira katika mji sio mazuri, msitegemei kama imani zenu zitakuwa salama. Wazee wetu mazingira waliyatengeneza yalikuwa mazuri, imani zao na elimu zao zilikuwa Chini ya Qur'ani na Sunna, na Allah akawainua kwa uchache wao wakawa kitu kimoja, kwa uchache wao wakayafanya maajabu na wakaweza kuinua Uislamu mpaka sasa. Leo hivi sisi tumeukuta Uislamu kama bure tu hivi na tumeuchukua tu hivyo. Ndugu wa Kiislamu, inna hadhihi tadhkira, huyu ni ukumbusho ninaotoa, naihusia nafsi yangu nikikuhusia na wewe baba yangu wa Kiislamu, kijana mwenzangu, mama yangu wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, atakayetaka usia huyu, atakayetaka mambo haya yakamfaa, na ambaye atakayeyadharau basi atasimama nayo siku ya Kiyama biidhnillah tabaraka wa taala. Inna Allaha